Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 sana. Na bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika cabbage tamu rahisi sana. Hizi ni cabbage za mayai tamu na mapishi yake ni marahisi kwa kila familia. Utahitaji kabeji yako moja, hii ni kabeji ya size ndogo. Kisha utaikatakata katika style unayoiona na kisha utaweka maji ili kuiosha. Utaongeza chumvi vijiko 3 vya chai na kama una vinegar unaweza ukaweka vile vile. Kisha utaisoak kama kwa dakika 5 na kisha utachuja maji yake na iwe kuiacha ikauke kabisa iwe kavu. Katika chombo chetu kingine tutachukua mayai matatu makubwa. Utapasua katika chombo chako na kisha utayaponda ponda kama unavyoona. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Na kisha tutaongeza pilipili manga. Hapa nimeongeza pilipili manga kijiko kimoja cha chai na kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai. Na baada ya hapo utaenda kuvichanganya mpaka vichanganyike vizuri. Nikukumbushe kama vile vile hujatufuatilia katika pages zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utachukua kabichi yako ambayo unaiona imeshakauka kabisa na kisha utaiweka katika bakuli lako na kisha utaongeza ule mchanganyiko wako wa mayai. Pale utakapomaliza kuosha vile vile unaweza ukaweka katika ungo wako na ukaweka katika jua ili iweze kukauka vizuri. Unaweza kusupport katika chaneli yetu kwa kusubscribe, vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine na kwa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Utachukua vitunguu maji viwili vikubwa kisha utavikatakata katika style hii, sio lazima hii, unaweza ukavichop kwa style yoyote utakayopenda wewe. Na kisha utapasha mafuta yako katika sufuria yako nyingine na kuongeza vitunguu vyako na kisha utavikaanga kama unavyoona. Utachukua kitunguu swaumu, nimesaga kitunguu swaumu nikapata kijiko kimoja cha chakula na kisha nitaongeza katika vitunguu vyangu na kuendelea kuvichanganya kwa pamoja. Nitaongeza carrot, umevishred carrot mbili kubwa, kisha nitaendelea kuvichanganya na utaongeza pilipili, ila pilipili sio lazima sana kama sio mpenzi wa pilipili, ila hapo nimeongeza pilipili moja. Na kisha nitanyunyiza chumvi kidogo tu ili kuipa ladha. Na baada ya hapo nitamimina ile kabeji yangu nilikuwa nimechanganya pamoja na mayai, vyote nitavichanganya katika kampeni yangu na kisha nitaendelea kuchanganya. Utachanganya taratibu taratibu mpaka uhakikishe kila kitu kinaiva vizuri, lakini vile vile maji maji yale yanakauka na yai lako linaiva vizuri. Na yai utalichanganya changanya hivyo ili lisitengeneze kama chips mayai, ila liweze kusambaa katika kila cabbage. Kwa hiyo utachanganya kama unavyoona taratibu, uhakikishe imeiva na hakuna tena maji maji yanayoonekana. Pishi hili ni rahisi sana, unaweza ukalia kwa chakula chochote kile na mahitaji yake ni marahisi katika kila familia. Unaweza vile vile ukapitia katika channel page yetu. Kwa hiyo utapika taratibu taratibu mpaka uhakikishe imeiva. Haitachukua muda mrefu sana kwa sababu hata yai linawahi kuiva haraka. Na kama bado hujaangalia video zetu nyingine mbalimbali, unaweza ukaangalia video hizo kwa kuangalia video zinazoonekana katika screen yako. Utabonyeza uliopenda na utaweza kuangalia mwanzo mpaka mwisho.